Mtu Muislamu anaishi kwenye jamii ya Kiislamu, lakini anaichukia nidhamu ya Kiislamu na anaishi kama wanavyoishi makafiri wengine tu. Mauti yakimkuta anaambiwa huyo hakufa katika mila ya Uislamu, lile ambalo Allah mwenyewe ametutahadharisha nalo aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi waumini mcheni Allah kadiri iwezekanavyo, msije mkaridhia kufikwa na mauti ila ya kukuteni mkiwa Waislamu. Yani mukae na Uislamu wenu mpaka mauti ya kukuteni hapo. Yanakuja mauti, wewe ushaupa Uislamu likizo, yanakukuta huko kwenye mila ya Uyahudi, Unasara, upagani, unaondoka vibaya. Aya ifuatayo Allah anasema wayahlifuna billahi, na watu kama hawa wasio na imani nzuri kwenye dini wanakuwa ni wepesi wa kuwapa hapa yamini. Wayahlifuna billahi, wanaapa kwa jina la Allah, innahum laminkum, wanaapa kukuthibitishieni wao ni miongoni mwenu, ni wenzenu kiimani, sio Waislamu wenzenu bwana. Huyo Mungu tunamwogopa pia, hiyo pepo na sisi tunaitaka. Sisi tulianza haya mambo ya ibada kabla nyewe hamjazaliwa. Maneno mengi wanaapa kuthibitisha hivyo. Wama hum minkum, lakini kiuhalisia yule anayepima mambo na imani za waja wake anasema wanaapa kuthibitisha ni wenzenu, lakini sio wenzenu. Hawako sawa kwenye imani zao, na pia hawako sawa kwenye utendaji, si Waislamu sawa sawa. Maana yake wayuksimuna billahi lakum, wanakuwapieni kwa jina la Allah. Maana muumini ukimtajia jina la Allah unaapa, unamfosi ya kuamini. Sasa madam kisha hapa basi mwachie yeye na Mungu wake. Ushamuweza muumini ukilayamini. Lakini yamini kwa mtu mnafiki anaitumia kwa malengo yake, na anaweza akaapa na akawa anajua kwamba ninaapa uongo, haogopi mtu mnafiki. Kwa hiyo Allah ndo anatufundisha tuwe na taaluma ya kujua mazingira na aina ya watu tunaochanganyika nao. Wako watu wa aina hii, yahlifuna billahi lakum, wanaapa kwa jina la Allah kukuwapieni nyinyi ili muamini. Muamini nini? Innahum laminkum innahum lamu'minuna mithlakum, wanaapa kukuthibitishieni kwamba na wao ni waumini kama nyinyi, na madamu wameapa mtakubali tu, mtawaamini ni waumini. Wama hum bimuminin, lakini kwa uhakika kiuhalisia sio waumini. Allah anayepima imani za waja wake anasema wako watu wanaapa kuthibitisha imani lakini si waumini kweli. Kwa nini si waumini? Likufri qulubihim, kwa sababu nyoyo zao hiyo imani zinaikana. Mdomo unatamka imani lakini moyo haukubaliani na imani. Sasa Allah anaangalia moyoni. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Tumepita kwenye suratu Al-Anfal aya 25. Wa annahu ilayhi tuhsharun, najueni leo mpo duniani, lakini kuna siku mnaondoka hapa, mtakwenda kukusanywa mbele ya Allah. Hapa mlipo ndo mtayarishe huko. Sasa nyoyo zao hazikubaliani na imani, wanaitamka imani midomoni mwao na mpaka wanathubutu kuwapa. Walakinnahum qaumun yafraqun, hawa ni watu waoga, waoga, wanaogopa vivuli, lakini hawaogopi vitu vyenyewe halisi vilivyotengeneza kivuli. Walakinnahum yakhafuna minkum, hawa watu wanakuogopeni nyie, hawamuogopi Mungu. Maana yote wanaofanya haya ni hadaa. Mungu anayejua siri zao hawamuogopi, lakini wanakuogopeni nyie binadamu wenzao. Hawa wakinitambua hawa sitoweza kufanikiwa, kwa hiyo nijifiche wasinitambue. Anajificha na watu, lakini hajifichi na aliyewaumba watu.
Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, wanajificha na watu wasiwajue, lakini wala hawaoni haya kuto kujificha kwa Allah. Wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, hali ya kuwa Allah yuko pamoja nao wanapokaa vikao vyao vya siri vya mchana na usiku, na wakadhamiria katika usiku wao watakayoyafanya mchana wake ya maneno na vitendo. Hivi ndo walivyo, wana tahadhari kubwa siri zao zisijulikanwe na watu, lakini hawana tahadhari yoyote siri zao kujulikanwa na Allah anayeyajua yaliyomo kwenye nyoyo za watu. Kwa hiyo hawamwogopi Mungu kama wanavyowaogopa watu, kama Allah alivyosema kwenye Suratul Hashr, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, wallahi nyinyi viumbe wangu wenye imani munatisha zaidi katika nyoyo za watu hawa kuliko wanavyotisha Allah mwenyewe. Pamoja na ubabe wake Allah, ubavu wake, anayejiita jabari, hawamuogopi hata kidogo, lakini nyewe wanakuogopeni. Tahadhari anayoichukua mtu kujificha na watu ni kubwa kuliko tahadhari anayoichukua asieleweke vibaya na Mola aliyewaumba na kuwamiliki watu. Mnafiki ndo anakuwa yuko hivi. Kwa hiyo Allah anatupa elimu hapa ya kufahamu mazingira, na hii ni kipimo cha mtu mwenyewe binafsi. Usimmurikie mtu mwingine, jimurike wewe mwenyewe. Hivi mimi ninamuogopa Mola wangu kama ninavyoogopa dola? Ninamuogopa Mola wangu kama ninavyoogopa majirani? Ninamuogopa Mola wangu kama ninavyowaogopa watu wengine, ninavyojificha wasinielewe? Wewe mwenyewe jipimie hichi kitu. Walakinnahum yakhafuna minkum, hawa watu wanakuogopeni nyinyi, antaktuluhum, msije mkawaua. Yani mtu anaishi kwenye jamii ya Waislamu na anajua kuna Waislamu waliothabiti kwenye imani zao, wanampenda Mungu na Mtume, wakiniona mimi msaliti, ni mtu niko tofauti, wanaweza wakanihukumu kifo. Lakini Allah anayekuweka kwenye jahannam milele wala humuogopi. Watu unawaogopa wasije wakakuchukulia hatua za kinidhamu, lakini aliyewaumba watu humuogopi, na ndiye aliyemiliki adhabu ya milele huko unakokwenda. Umeng'ang'ania kwenye dunia kama huondoki, kumbe siku zako zinahesabika, na hata siku zako zikisha, huko unakokwenda kunahitaji matayarisho, huna habari, huandai chochote. Lakini pia hili halikutishi kuliko unavyotishika kujulikana siri zako na watu. Walakinnahum yakhafuna minkum, hawa watu wanakuogopeni nyinyi, an taktuluhum, musije mkawaua, kama taktuluna almushrikina, kama mnavyowaua washirikina. Wanafiki na washirikina ni ndugu, isipokuwa tu washirikina ndo wako wazi, imani yao, misimamo yao inaonekana. Mnafiki hujifanya mjanja kwamba ana akili ya kuchukua tahadhari asijulikane undani wake, lakini wote ni makafiri, ni ndugu moja. Fayudhhiruna alislama, ujanja wao wanaofanya kujikinga kwenu, wanadhihirisha Uislamu ili muwakubali hawa ni wenzetu, waishi salama. Takhiyatan, wanafanya hivyo kudhihirisha Uislamu kama kwao wao ndiyo kinga itakayowafanya waishi pamoja nanyi kwa amani. Kujitamka kuwa ni Waislamu ni taqiyatan, wanajikinga, wanajificha kwenye hilo jina, lakini huo Uislamu hawana haja nao hata kidogo, wala hawako tayari kupractice Uislamu kwenye maisha yao. Wayuayidunahu bilimani alfajira, wanausaidia Uislamu wao kwa kutangaza imani ya uongo, wakisema sie tumeamini. Waongo, hawajaamini. Na kwa kuthibitisha kwamba nyoyo zao hazijaikubali imani, Allah anasema lau yajiduna maljaan, kama wangepata mahala pa kuchupia, pa kukimbilia. Anasema siwezi kuishi kwenye nchi hii ya watu wa aina hii, bora nikaishi kwenye nchi ya makafiri huko, Aondoke Madina, mahala panapotawaliwa Kiislamu, akatafute nchi nyingine akaishi. Lakini mazingira pia hayakuwa rafiki ya yeye kuondoka Madina akatafute mahala pengine. Kote hakukuwa na utulivu. Hapa ndo kakaa kwa utulivu, kuna mali zake, kuna familia zake, hapa ondokeki. Ndo maana Allah akatumia lau yajiduna maljaan, ingelikuwa wana uwezo wa kupata pahala pa kukimbilia. Yani maljaan bimaana husnan yaljauna ilaihi, wangepata ngome wakaona tukenda kwenye ngome fulani tuko safe, tuko salama, wangeiendea hiyo ngome wakajifiche huko. Lakini hapa wanakaa nanyi kwa shida, nguvu kubwa wanaichukua ya kuchukua tahadhari, musiwajue. Wangelikuwa wana mahala salama pa kukimbilia, wangelienda huko. Au magharatin au saradibin yakhtafuna fiha. Magharatin ni sehemu salama kama mapango, kusiko na umiliki, ufuatiliaji. Wao wakenda wakakaa wakaendesha maisha, wangeenda zao huko wakakaa mbali na nyinyi. Au mudakhalan. Mudakhalan ni mahala kwenye community ya watu wenye nguvu. Tunaondoka kwenye himaya hii, hatupendezewi na sharia za nchi hii, tunaenda kwenye nchi fulani, sharia zake ni rafiki na yale ambayo tunayataka. Inawezekana mtu hapendezewi na sharia za Tanzania akaamua kuondoka akaenda zake Canada, japo kule wanaume wanaoana wenyewe kwa wenyewe, lakini anasema kule kuzuri kuliko hapa, akaenda zake. Angepata tu mtu pa kukimbilia, yani makanan yadkhuluna fihi walau dayiqan mudakhalan, kama wangelipata mahala pa kwenda kujichomeka, hata kama ni mahala pa dhiki, mahala finyu, lakini wao tu wawe huru na salama na misimamo yao. La wallau ilaihi, wangeiendea sehemu hiyo. Wahum yajmahun, huku wakiwa wanaondoka kwa kasi. Yani la aqbalu ilaihi yasrauna isra'an kalfarasi almajmu'i, wangelipata fursa kama hizo zilizotajwa, wangeliitumia kwa kuiendea nafasi hiyo, tena wangeenda kwa spidi kama farasi aliyetolewa shoti. Yule farasi anayehimizwa nenda, kimbia kimbia kimbia, ndo alfarasul majmui. Wasingeondoka kwa mwendo mdogo mdogo hapa, wangekuwa wanakimbilio, wangeondoka haraka iwezekanavyo. Lakini kwa wakati huo hawakuwa na mahala pa kukimbilia. Mahala pekee pa kukaa na familia zao na mali zao ni hapa hapa tu. Kwa hiyo wanakaa kwa shingo upande, hawayapendi mambo yanayoendeshwa hapa, hawazipendi sharia zinazotawala jamii hii ya Kiislamu, hawapendi mambo mengi ya imani, lakini hawana budi, lazima wakae. Walmuradu, na makusudio ya aya, walmuradu min alayati, makusudio ya hizi aya, tanbihu lmuminin, ni kuwatanabahisha waumini wa kweli. Population wise tuko wengi, ukiulizwa wote Waislamu, lakini ni Waislamu kweli wanaopenda ule Uislamu, wanaishi Kiislamu? Hapo tutakuwa tunagawika. Kuna wanaoupenda Uislamu na kuna wanaochukia Uislamu katika Waislamu wenyewe, lakini ni mabingwa wale wanaochukia Uislamu, ni mabingwa wa kujificha, wasishtukiziwe kwamba wanauchukia Uislamu. Na ndio maana wepesi kula yamini, jambo kidogo anaapa, wala hapahitaji kuapa, ataapa, ni kinga ile kwake. Kwa hiyo muradi wa aya hizi ni kuwatanabahisha waumini ila anna almunafiqina, kwamba watu wanaosifa na tabia ya unafiki, lau qadiru ala alhurubi, kama wangeliweza kukimbia kwenye jamii ya Kiislamu, lau qadiru au qadaru ala alhurubi minhum, wangeliweza kukimbia kwenye jamii ya Waislamu, walau fi sharri alamkanati, hata kama wataenda mahala pabaya sana, lakini wao wawe salama, wangelienda, wangetumia fursa, kwa sababu si watu walalamishi, Wako double standard. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wanafiki wakikutana na waumini husema si tumeamini, waumini wenzenu, nyoyoni wanajijua wenyewe. Wa idha khalau ila shayatinihim, lakini wanapokuwa khalwa faragha wao na wale makafiri wapenzi wao, qalu inna ma'akum, na wao huambia hivyo hivyo, sisi tuko pamoja na nyinyi. Inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahzi'un, mkituona tuko kule misikitini na wale jamaa huwa tunawafanyia istihzai tu, tunatengeneza usalama wetu tu. Si unajua wale ukifyatuka wakikutambua huna maisha. Kwa hiyo ukituona tuko na wale Waislamu tunawafanyia istihzai tu, wenyewe wanajisikia raha tukiwaambia sio Waislamu, lakini sisi sio Waislamu, sisi tuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo anaweza kukopu na mazingira yoyote. Akija kwa Waislamu anawaambia mimi mwenzenu, akienda kwa makafiri anawaambia mimi mwenzenu. Kwa hiyo angelipata fursa ya kuchomoka hapa anapopachukia, angelikwenda kwenye sehemu nyingine, japo ya shari, japo mbaya, kwa sababu anao uwezo wa kuwahadaa na wale wakaaminisha kuwa ni mwenzao, na anaweza akafanya lolote mahala popote. Akija kwa Waislamu huyafanya yale ambayo ni ya muhimu na ya lazima kufanywa na Waislamu, anafanya. Na akenda kwa kafiri ana uwezo ule ule wa kuyafanya yale muhimu ambayo makafiri wanayafanya, atayafanya tu. Kula nguruwe atakula, wanawake kule ndo nje nje, atapiga tu, atagonga tu. Kwa hiyo hamna shida. Saa huyu si katika wale, ingekuwa ni wale asingefanya hivi. Anaweza kwenda na mazingira yoyote. Kwa hiyo muradi wa aya hizi, anasema Sheikh, wal muradu min al ayati, muradi wa aya hizi tanbihu almu'minin, ni kuwatanabahisha Waislamu ila anna almunafiqina, wafahamu kwamba hawa wanafiki lau qadaru ala alhurubi minhum, kama wangeliweza kukimbia kwenye jamii ya waumini, walau fi sharri alamkanati, hata kama wakimbilie kwenye maeneo mabaya ya shari, wa akhsaha, yaliyokuwa mabaya maovu, la faalu, wangelifanya hivyo, mradi hapa wanapachukia wangeondoka tu. Lishiddati bughdihim lakum, kwa jinsi wanavyowachukia sana. Chuki ya imani kwao ni kubwa, wanawachukia sana waumini, lakini hawataki kuwadhihirishia kwamba tunakuchukieni.